Ibilisi nafasi, maana ibilisi yuko kila mahala. Jambo la pili, shetani anatumia vitu vyenye uelevu, akili, ushawishi, lembo kumwangusha mwanadamu. Shetani anatumia vitu vyenye weledi mkubwa sana ili kusudi kumwangusha mwanadamu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, tumesoma hapa sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza, maandiko anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Alikuwa mwelevu. Shetani alitafuta mnyama mwelevu, mwenye akili, mwenye ufahamu, mwenye akili iliyo smart ili apate kumtumia. Akamwona nyoka, akaingia kwa nyoka, akamtumia huyo huyo nyoka. Shetani huwa hatumii watu wajinga. Shetani hajawahi kutumia watu wajinga. Shetani hajawahi kutumia watu wasio na akili. Shetani anatumia watu wenye akili, very smart people, intelligent people. Shetani anatumia watu. Bwana asifiwe sana. Shetani anatumia watu wenye akili smart. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema shetani ni mjinga tu, anatumiaga watu wajinga. Ngoja nikwambie, shetani anatumia watu wenye akili, very smart. Shetani anatumia maprofesa. Shetani anatumia watu wenye influence, wasanii wakubwa. Shetani anatumia watu wazuri, warembo, wadada wazuri. Shetani hajawahi kutumia kinyonge, rafiki yangu. Shetani anatumia kitu chenye heshima, anatumia viongozi wenye ushawishi. Shetani anamtumia nyoka aliyekuwa mwelevu, mwenye akili. Ndio hivyo hivyo. Kwa shetani akitaka kukuangusha hatumii kitu ambacho hakina nguvu, hatumii kitu ambacho hakina maarifa. Shetani akitaka kuangusha anatumia kitu chenye welevu, chenye nguvu, chenye akili. Ndio anachokitumia. Angalia hata kwenye matangazo, huwezi ukaona matangazo yale yanayo advertise vitu, unakuta tu amewekwa mdada wa ovyo ovyo. Angalia, anawekwa mdada mzuri kuwavutia watu. Na ndio hivyo shetani, uovu huwa unatengenezewa mambo mazuri. Uovu huwa unatengenezewa dhamira nzuri, unatengenezewa content nzuri ili kuwavuta watu. Watu wengi leo wanavutwa, wako very smart. Wanavutwa kwa sababu anayekuja kuwavuta is so smart. Kwa sio shetani sio mjinga kutumia watu wajinga. Shetani yuko very smart kuhakikisha anakamata watu wenye akili na kuwafunga. Anamtumia nyoka mwelevu ili kumkamata Adamu. Ilikuwa sio rahisi Adamu kukamatwa. Adamu ambaye amepewa utukufu wa Mungu, Adamu mwenye nguvu ya Mungu, ilikuwa sio rahisi kukamatwa na kitu cha kawaida. Ni kutafutwa yule mwelevu ambaye anaweza akatumiwa ili kusudi kumkamata Adamu. Ndio maana watu wengi leo wamekamatwa, sio kwa sababu walikuwa, ni kwa sababu ya adui ametumia maarifa makubwa, ametumia maarifa makubwa, ametumia maarifa ya ajabu kuwakamata. Na wala hata huwezi ukagundua mapema kwamba hii ni hila ya adui. Huwezi ukagundua mapema huyu ni shetani. Huwezi ukagundua mapema. Ndio maana unahitaji sana ufahamu wa kiroho wa kugundua ya kwamba huyu ni shetani. Shetani alikuja kwa Yesu kwa njia ya Petro, akamwingia Petro, akawa anamfariji Yesu, wewe hautapigwa, wewe hautakufa, sisi tupo, tutakutetea. Anakuja kwa namna nzuri, anakuja kwa namna ya kumtetea. Yesu akasema anayeongea sio Petro, anayeongea shetani. Akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Maana yake ndani ya Petro tayari shetani alikuwa amepata nafasi. Shetani anamwingia Yuda, anamwingia Yuda vizuri kabisa. Yuda Iskariote alikuwa intelligent, mwanafunzi wa Yesu, yuko vizuri. Anakuja kwa namna ya kumwingia Yuda, na Yesu akaona huyu sio Yuda, ni shetani. Kwa hiyo shetani anatumia watu smart, anatumia watu smart na anaweza akaleta kitu kizuri, mkakiona hiki ni kitu cha kimungu. Ndio maana leo makanisa mengi yameanguka, makanisa mengi yamepigwa, watumishi wa Mungu wengi wamepigwa. Ni kwa sababu shetani alikuja kwa namna nzuri na wala hawakufahamu ya kwamba ni shetani. Shetani anamwingia Petro vizuri, anaanza kumshauri Yesu vizuri, anamwambia Yesu, wewe hauwezi ukapigwa, hauwezi ukafa msalabani, sisi tupo tutakutetea. Kumbe nyuma yake yuko shetani. Lazima uone shetani anakuja kwa akili kubwa sana, anakuja kwa weledi mkubwa sana, anatumia vitu ambavyo huwezi ukaamini kwa haraka haraka kama ndiyo shetani.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, shetani huwa anaweka mkakati unaoanzia mbali ili akuangushe. Shetani anaweka mkakati unaoanzia mbali mbali. Shetani hakupiga hapa na hapa. Oh. Ah. Shetani anaanzia mbali, anaweka mkakati wa miaka 5 ili akupate wewe. Wakati una celebrate huu mwaka wa kwanza, shetani alishaweka bomu miaka 5 ijayo, ametega pale. Wewe una celebrate mwaka wa pili, shetani kuna kijingi pale. Kwa hiyo shetani huwa hafanyi vitu huwa hafanyi vitu kwa kukurupuka. Anaweka mikakati hata ya miaka 10. Anajua katika miaka 10 utakuwa umeshaingia line, atakuwa ameshakukamata. Angalia hiki kitu mle mstari wa kwanza b, shetani anazungumza na mwanamke, anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini, ya miti yote ya bustani. Mwanamke anaingia rani kidogo. Shetani alijua nikianzia karibu mwanamke atashtuka, kwa hiyo nianzie mbali. Anamwambia Mungu amesema msile matunda ya bustani, msile haya matunda ya bustani. Sasa kama tusile matunda tunakula nini? Kuna maana na target. Anajua tu kabisa huyu mwanamke ataingia target, ataingia kwenye target yangu. Ndio maana usipojua kujiweka kwa Mungu vizuri na kujua ajenda ya shetani ni nini ambayo anaitafuta, sio rahisi kumshinda shetani, kwa sababu yeye ameweka ajenda yake muda mrefu. Wakati wewe uko hapa, yeye anatega miaka 10 ijayo. Wakati wewe uko hapo unajiandaa na ndoa yako, yeye anatega kwenye ndoa. Wakati uko hapo na yeye anatega kwa watoto. Wakati uko yeye anatega kwenye uchumi. Yaani shetani yuko very strategic anapotafuta kukuzuia na kutafuta kukuangusha. Uko vizuri tu, anamtega mkaka mzuri tu, mkaka mwenye hela anamtega tu vizuri. Mdada wa watu, unaenda kanisani, unaimba praise, unamtumikia Mungu, kumbe amemtega mdada mkaka pale mwenye hela zake, mwenye kigari chake. Mkaka pale amemweka vizuri, anajua sound hatari, amemweka pale, anakuja kwa sound nzuri. Mtumishi wa Mungu uko tu pale vizuri, unamtumikia Mungu. Mwinjilisti una moto, una fire, unaishusha fire kutoka mbinguni. Kumbe shetani anatumia strategy nzuri, analeta tu kadada kazuri na kenyewe kanamtumikia Mungu kama wewe. Kumbe nyuma yake kuna ajenda kubwa ya kukuangusha. Kana kutumia na mistari, jamani, leo natamani unifundishe, nifundishe leo. Na wewe mtumishi wa Mungu na fire unafundisha, kumbe nyuma yake kuna ajenda shetani ameiweka, na hiyo ajenda inaenda mbali. Wewe unaweza ukaona tu ni kama kawaida. Ngoja nikwambie, usipokuwa na jicho la kuangalia ya kwamba shetani anakuja kwa namna gani, rahisi sana kupigwa. There are agendas. Shetani anatengeneza ajenda ya miaka hata 2 baadaye. Shetani anatengeneza ajenda. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na jicho, the eyes to discern. Uwe na jicho la kutambua hii. Ndio maana maandiko anasema katika kile kitabu cha Yohana anasema ya kwamba zijaribuni kila roho. Discern, zijaribuni. Hatuzijaribu tu kwa kuangalia kwa macho, lazima tujaribu kwa maombi na ufahamu wa kiroho. Mungu anasemaje? Kwa hiyo uwe makini sana. Shetani anamwanzia mbali mwanamke, ambie eti ndi ati amesema Bwana msile matunda, anamwanzia mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu shetani anakuonesha kama hakuna shida sana. Na wakati mwingine anaambatanisha na maandiko. Kuna vitu unajua dhambi, wakati mwingine dhambi ikitaka kupromotiwa inaambatanishwa na maandiko. Jamani, kuna mtu anakutafuta, ambatanishwa na maandiko. Naambatanisha na maandiko kwa ajili ya kukukamata. Ndiyo kazi kubwa ya shetani kwenye maisha ya watu, kuangusha. Anaambatanisha na maandiko, anakuonesha ili halina shida, hakuna shida, hakuna shida, tuendelee tu, hakuna shida. Kumbe ndio kifo cha, kumbe ndio anguko lako. Na shetani anaambatanisha ufahamu, anasema imeandikwa. Wakati anamjaribu Yesu anamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Yaani kwa sababu shetani anajua maandiko vizuri, anauelewa. Kwa hiyo anatafuta wapi anaweza akakukamata. Na wewe unaweza ukaona tu ni jambo la kawaida, kweli imeandikwa, imeandikwa, ataniagizia malaika. Kumbe nyuma yake kuna ajenda.
Anaweka maandiko, msinyimane. Mdada wa watu huko kwenye mahusiano na kijana, mnatembea badala ya kujitunza, na unapewa na maandiko msinyimane. Kumbe nyuma yake kuna ajenda. Busu takatifu, salimianeni kwa. Kumbe nyuma yake kuna ajenda. Maandiko yanasema shetani akamwambia imeandikwa atakuagizia. Ni kama jambo zuri mbele yake, ni kama jambo zuri, kumbe nyuma yake kuna ajenda. Yesu akasema imeandikwa. Kwa hiyo mpaka uwe na ufahamu na wewe wa kujua imeandikwa ndio umshinde shetani. Vinginevyo huwezi ukachomoka kama haujui ya kwamba imeandikwa. Lazima uwe na ufahamu, uwe na ufahamu na akili ya mbali ya kumshinda shetani. Jambo la nne,